Hapa umefungulia hasira. Wewe mwingine uko hapa umefungulia wivu. Wewe mwingine uko hapa umefungulia chuki kwenye moyo wako. Lakini leo Yesu anasema yuko mlangoni, yuko mlangoni, yuko mlangoni.
Amina.
Mfungulie aingie. Haijalishi wanadamu walifanya nini kwenye maisha yako, au waondoe, waambie hey, muda wenu kukaa hapa umekwisha. Sasa namfungulia Bwana wa mabwana akakae ndani ya moyo wangu. Ndio maana Warumi sura ile ya 10 na mstari wa 9 na wa 10 anasema ukimkiri Yesu kwa kinywa na ukaamini wapi? Moyoni. Imani inakaa wapi? Ongeza imani ya kumwamini Yesu. Hata kama umezaliwa kwenye familia ya Kristo, sawa, ongeza imani ya kumwamini Yesu. Sawa, unawezekana baba yako na mama yako wote ni Wakristo, lakini haina maana kwamba wewe ni Mkristo. Bado ongeza imani ya kumwamini Yesu. Sawa, unaweza kama umezaliwa kwenye familia baba yako ni Muislamu na mama yako ni Muislamu, lakini haina maana wewe ni Muislamu. Ongeza imani ya kumwamini Yesu. Maandiko yanasema kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Pigia Yesu makofi yako.